Unachora nini kijana? Eh?
Kuna kitu nilikuwa nachora, shika uone.
Wow, wow. Unajua kuchora hivi?
Eh, ni kwa vitabu mingi ndio hizi.
Iko wapi?
Hii ni moja yazo. Na mingi.
Wow, wow, wonderful. This is wonderful. Ah. What? Ulijua kuchora lini? Ulianza kuchora lini?
Nikiwa mdogo, nikiwa class 3.
Class 3?
Mm.
No wonder, ndio maana unachora vitu mzuri hivi. Hizi vitu ni mzuri sana. Si hiyo ni kipawa?
Eh, hadi nikiwa mkubwa nataka kuwa artist.
Unataka kuwa artist?
Mm.
Thank you. Unajua ile kitu unatamani ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa, hiyo kitu lazima itakuja kutimia.
Mm. Mm.
Umenikumbusha kitambo tulikuwa mahali shule, na siku moja pastor akatuita.
Mm.
Akatukalisha chini akatuambia kila mtu asimame aseme ile kitu angependa kuwa akiwa mkubwa. Mi unajua ndio mimi nilikuwa wa kwanza.
Mm.
Nikasimama, nikasema mimi nataka kuwa comedian.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa ninaona hata tukiwa kwa nyumba, nikisema kakitu kadogo hivi tu nianze kuongea hivi, niseme kakitu kadogo, watu wanacheka ngwe. Hata nikiwa kwa darasa, tukiwa primary, nikienda pale mbele labda nafanya mahesabu hapo mbele kwa board, niseme tu kakitu kadogo, watu nasikia watoto wote kwa darasa ngwe, wanacheka wote.
Mm.
Hapo nikajua kuna kitu. Wacha niende secondary. Nikiwa kwa dorm, niongee tu kidogo, wasichana wanacheka wote ngwe.
Mm.
Nikakumbuka pale tulikuwa na pasta, nilikuwa nasema, nilisimama nikasema nataka kuwa comedian.
Mm. Comedian.
Hiyo kitu
Kakufuata.
ikanifuata. Mwingine kijana akasimama akasema, hey, watu ni wafani.
Mm.
Aliamuka akasema yeye anataka kuwa mtu wa kuchonga mawe Kwale. Si unajua Kwale kuna kuwa na mawe wa baba wanachonga, unaenda unanunua, unaenda kujenga nayo.
Mm. Mm.
Sasa huyo kijana alisema anataka kuwa mtu wa Kwale, ndio maroli ikikuja kuchukua mawe, ikienda kutoka anashika chuma nyuma, inambeba hadi hapo nje, ingine inaingia
Mm. Kudandia.
ingine inaingia, anashika pale nyuma, inampeleka, inafika nje, anarudi, ingine inakuja.
Penda kudandia.
Kudadia ni nani?
Si mtu ni hiyo sasa kushika hivyo chuma.
Eh. Ndio inaitwa kudadia.
Eh, kudandia.
Kiswahili yenu inanicheka sana sana. Sasa hiyo kudadia
Mm.
ndio alisema anataka kuenda Kwale, ndio akuage anafanya hivyo.
Mm.
Wacha tu nikuambie. Tukaendelea na masomo, tukaendelea na masomo. Alipofika class 7, tulikuwa tunatoka tukua class 7, hatukuwa tunaenda 8.
Mm.
Alipofanya mtihani, alianguka mtihani.
Mm.
Sasa mzazi wake akashindwa atampeleka wapi kwa sababu ameanguka.
Anguka.
Na hapo kando ya kwao kulikuwa na Kwale. Akasema apelekwa hapo atafute kibarua wapi?
Hapo.
Kwale. Nakwambia huyo mzee, kwa sababu saa hii ni rika yangu.
Mm.
Ukiingia Kwale huwezi ukajua ni mweupe ama ni mweusi. Vumbi imejaa hadi kichwa, miguu, mikono. Nikakumbuka pale tukiwa na pasta alisema anataka kuingia kwa
Kware.
ulimi wake ulimwelekeza wapi? Mahali alitamani.
Kware.
Haya, mwingine akaamuka akasema anataka miguu yake ikae hivi kombo, eh?
Mm. Mm.
Ndio akiingia kwa uwanja wa mpira anacheka wenzake hivi, anawachenga anawachenga, eh?
Mm.
Ngoja nikwambie, si amesema hapo tukiwa na pasta.
Mm.
Muhula moja ukafika, mama yake akamtuma kwa anti yake. Kule kwa anti alienda akakuta jiggers zimejaa hivi, zimeshambulia watu miguu. Yeye alikuwa nani ya hepe, zikamuattack, zikamukula, zikamukula hadi miguu ikakaa aje.
Hivi.
Hey, sasa alikuwa anatembea quarter to quarter past, quarter to quarter past. Nakwambia, na ni ile sauti alitoa wapi? Tukiwa na pasta. Kuna kitu umesoma hapo?
Ulimi ya mtu kuna nguvu ya kuchange future yako.
Very good. Hiyo umetamuka kamili. Eti ulimi wako uko na nguvu na uwezo wa kutengeneza ama kuharibu your future.